Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mwanamke wa ajabu alinifuata honeymoon. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Sasa tukifika hotelini kwa ajili ya honeymoon yetu itabidi tuongee kwa kirefu sana. Hapa saa hizi si mahali pake. Watu watajua kuna kitu kinaendelea. Nilikubaliana na mume wangu kuhusu hilo. Tukaendelea na mambo mengine ambayo pia yalikuwa kitusonga sisi kama wanandoa. Baada ya hapo mambo mengine yaliendelea ambapo MC alikuwa kinogesha zaidi kuliko mwingine yoyote yule. Watu walichekeshwa, walipiga vigelegele. Ikafika mahali muziki ulitawala ili waalikwa wacheze. Ghafla mlangoni nikamuona yule msichana akiingia na mavazi yale yale, tena akiwa ameshika begi lake kwa mbele kama anajiziba jambo. Nilikasirika sana, nikamuinamia Rambo na kumwambia, "Baby, kaingia tena." "Nani?" "Yule msichana." Niliposema yule msichana, Rambo akaangalia mlangoni na kuniuliza, "Ni yupi?" "Si yule anatembea kuelekea kwenye meza peke yake, amevaa gauni jekundu." Rambo alisema eti hamuoni msichana mwenye mavazi hayo hata pale nilipomwelekeza kwa umakini sana. Kwa sasa hivi ukiachilia wanaocheza, humuoni msichana anatembea kuelekea kwenye meza ile ya pembezoni kule. Kule kwenye mlango wa kuelekea chooni? Ndiyo. Hapana, simuoni binadamu wa hivyo. He, nilishtuka mwenyewe. Hapo nilipobaini kuwa kweli ni maajabu yangu peke yangu. Kwa macho mimi niliona kila kitu, sasa yeye aliposema haoni nilishangaa. Niliachana na mume wangu. Nikamsogelea mpambe wake na kumwambia, "Eti shemeji, unamuona yule msichana anayekaa mwenye gauni jekundu kule kwenye kona ya kwenda chooni?" Alitingisha kichwa shemeji kwamba anamuona, lakini hakutoa sauti. "Umemuona au unatingisha kichwa tu?" Mume wangu alimuuliza mpambe wake. Ili kuthibitisha kwamba kweli anamuona, mpambe alisema, "Ndiyo, nimemuona. Si yule ameshakaa sasa, anaweka mkoba mezani?" "Ndiyo," nilijibu. "Si yule ana nywele za kutimua anatuangalia?" Hapo alidakia mpambe wangu mimi. Nilimkubalia, ndipo mume wangu peke yake akajua yeye ndiyo haoni. Nilirudi kukaa sawasawa. Nikamwangalia yule msichana, naye alikuwa akiniangalia mimi. Tulipokutana macho akaninyoshia mkono kama anayesema mambo. Niliyakimbiza macho yangu sehemu nyingine. Nikawa kila wakati naangalia pembeni ili tusikutane macho. Lakini moyoni nilijiuliza maana yake nini kurudi mle ndani. Awali aliingilia ulishwaji keki wangu. Sasa safari hii je? Huenda anataka kucheza muziki na mume wangu, nilisema moyoni. Wale wapambe wetu wote walionyesha hali ya kutaka kujua yule msichana ana nini. Kwani ana nini?
Mpambe wa mume wangu aliuliza. Nilimjibu kwamba hakuna kitu. Lakini akalazimisha kwamba lazima kuna kitu, akasema, nasema lazima kuna kitu kwa sababu nakumbuka jambo. Alisema, jambo gani hilo? Nilimuuliza swali. Wakati fulani nilimuona akisimama kwenye kiti kule kushoto, akaja mbele kula keki. Ha, kumbe uliona? Nilimuuliza, akasema aliona. Ulionaje? Mume wangu ndiye aliyeuliza safari hii kwamba kama kweli aliona, alionaje? Mi niliona amekuja mbele akasimama mbele ya shemeji hapa. Kisha akala keki na kurudi kwenye kiti chake. Wewe Lucy ukawa unashangaa. Niligeuka kumwangalia mume wangu kwa macho ya kumuuliza, si unaona? Basi kulipita ukimya. Nilipotaka kumwangalia tena kwa kuibia hakuwepo. Nikajua ameondoka, lakini katika kutembeza macho nilishtuka sana kumwona amesimama jirani na sehemu yenye vifaa vya muziki uliokuwa unapigwa. Niliishiwa nguvu kabisa. Nikataka kusimama au kuanguka ili nife kwa wasiwasi. Lakini mume wangu kwa sababu alishajua nini kimeendelea kwangu, alinishika mkono na kuniambia, usihofu kwa lolote lile mke wangu. Yote haya itafika mahali yatapita tu. Ilifika wakati wa shughuli kufungwa, huku yule msichana akiwa pale pale. MC akasema anaruhusu maharusi kuondoka ukumbini kwenda kujipumzisha. Tutatakiwa kusimama mara moja. Baada ya kusimama tulitakiwa kuanza kuondoka. Tuliondoka huku tukipungia mikono na waalikwa nao walitupungia mikono yao, akiwemo yule msichana ambaye niliamini ni jini. Kufika kwenye mlango mkubwa, MC akasema tusimame, tugeuke na kuangalia waalikwa, kisha tuwapungie mkono kabla hatujaondoka kabisa katika eneo lile. Tukafanya hivyo. Yule msichana jini bado alikuwa amesimama pale pale. Tulipogeuka kuangalia mbele, ghafla yule msichana jini naye alikuwa mbele yetu. Alikuwa mbele ya mume wangu na nyuma ya mpambe. Maana mlango ulikuwa mwembamba, kwa hiyo tulitaka tupite ndipo tujipange inavyotakiwa kwenda kwenye mstari wa upana. Ha, si huyu hapa jamani. Ina maana amefika mpaka huku huyu. Mi siendi kama ni hivyo. Nilisema kwa sauti ya juu bila kujali nani atasikia. Mle ukumbini muziki ulikuwa unaendelea kupigwa na watu wanacheza. Wengine wamesimama wanasubiri kutoka baada ya sisi. Mume wangu alinishika mkono na kunivuta akisema, huu si muda wa maamuzi hayo. Kila kitu kitajulikana mbele ya safari. Basi nilitembea kumwelekea mume wangu, tukaenda kuingia ndani ya gari na wapambe wetu. Safari ya kwenda hotelini Kurasini ilianza na tulifika kule baada ya saa 1 kupita. Yaani dakika 60 nzima. Wapambe wetu walipotuingiza chumbani walituaga. Wakaondoka wakisema wangekuja siku iliyofuata. Ina maana hapo nilianza kujihesabia ni mke kamili, si bibi harusi tena, maana shughuli yote ya ukumbini ilishaisha. Nilimuuliza mume wangu pale hotelini tungekaa kwa muda gani. Akasema alipanga tukae kwa siku 7, yani wiki moja. Okay, kumbe tutaenjoy sana mume wangu na kupenda. Nilimwambia Rambo, akanishika na kunibusu. Nilifurahi sana, hasa kujiona sasa nimekuwa mke wa mtu tena wa ndoa halali kabisa. Ilikuwa saa 6 usiku tulipoingia hotelini. Sehemu kubwa ya wateja walikuwa wameshalala. Nilihisi kuoga, nikavua shela na nguo nyingine, kisha nikavaa taulo. Nilimwambia mume wangu tukaoge. Akasema nitangulie ajipumzishe kidogo. Ni kweli alikuwa amechoka, maana harusi siku zote zinaandaliwa na upande wa mwanaume. Kwa hiyo pirika pirika zinakuwa nyingi sana. Basi nilikwenda kuoga peke yangu. Bomba la mvua ndilo nililitumia kujimwagia maji, Kwa hiyo nilisimama katikati ya bafu na kukwepesha kichwa tu ili nywele zangu zisiloe. Kuna wakati nilipunguza utokaji wa maji kwa kufunga koki kidogo ili nijipake sabuni. Nikashtuka kusikia sauti kama za watu wanaosemezana kutokea chumbani. Nikainuka na kusikiliza vizuri. Lazima nafasi yangu itabaki kuwa yangu. Unadhani nitakwenda kuambia nini wazazi wangu kule baharini? Lazima uniambie. Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Nikuue au nimuue? Lipi unalichagua kwa sasa? Nataka jibu sasa hivi. Nilijikuta nikiguna kwanza, nikafunga maji kabisa ili nisikie vizuri. Lakini badala ya kusikia sauti nikasikia viatu vikitembea sakafuni. Mara mlango ukafunguliwa na kubamizwa. Sikuona sababu ya kuoga tena, nikatoka tena bila taulo. Rambo, ulikuwa unaongea na nani? Nilimuuliza nikimkazia macho, maana nilianza kuhisi makubwa zaidi. Niliamini matatizo yangu yote Rambo aliyajua, ila alikuwa na ficha kuniweka wazi. Nikakumbuka hata siku moja kule posta nilipokumbana na maajabu yale, nilimwita Rambo nikamwambia lazima atakuwa namjua huyo mwanamke aliyeniambia niachane na yeye. Akasema hamjui na wala hajui namba zangu alizipataje. Lucy, leo ndio nimegundua tatizo lilipo. Siku zote nilikuwa sijui. Leo nimejua Lucy, alisema Rambo huku akikaa vizuri kitandani. Nilikaa na mimi ili nimsikilize. Humu ndani kanitokea msichana namjua. Hata nilipomuona amesimama katikati ya chumba nilishtuka sana. Nikajua alikuwa anatufuatilia na mlango ulikuwa wazi. Lakini nikakumbuka ulifungwa. Nimemgundua anaitwa Mayasa. Lakini si yule uliyekuwa unanionyesha kule ukumbini, ingawa mwenyewe ameniambia yeye ndiye aliyeingia ukumbini na ndiye alikuwa akifanya vituko vyote. Nimemuuliza kwani yeye ni nani? Akanijibu yeye ni jini na si binadamu kama nilivyokuwa najua toka zamani nikiwa mpenzi wake. Nimemuuliza anachotaka kwangu. Kasema ni ndoa eti kwao ujinini, alishawaambia ana mwanaume ambaye ni mimi. Kwa hiyo nilipomwacha atasema nini kwao? Na hawatakiwi kuchanganya changanya wanaume. Kama ni hivyo, mlipoachana yeye alikuwa wapi hadi aibuki kipindi cha uchumba wetu? Amesema alikwenda Oman kusalimia ndugu zake. Na wewe ulipoachana naye kisa kilikuwa nini? Nilikuwa simpati kwenye simu kwa muda wa kama miezi 6 hivi. Haya, na nimesikia akisema uchague moja, akuue wewe au mimi. Hilo nalo unaliongeleaje? Ni kweli. Lakini mi sidhani kama nitakuwa na uchaguzi hapo. Hawezi kufanya lolote kwetu, niamini mimi Lucy. Unasemaje we Rambo? Unasema siwezi kufanya chochote sio? Huyo msichana alisema akiwa amesimama katikati ya chumba. Mimi kwa mshtuko nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka, shangazi alikuwa amesimama pembeni ya kitanda nilicholala, akanipa pole alipoona nimefumbua macho. Asante shangazi, hapa ni wapi? Hospitali. Nimekujaje? Atakwambia mumeo. Aliposema atakwambia mumeo, ndio nikakumbuka tukio zima kwamba tulikuwa hotelini kwa ajili ya honeymoon baada ya kufunga ndoa. Yuko wapi Rambo? Nilimuuliza shangazi. Yupo nje hapo, unamtaka uongee naye? Ndiyo. Shangazi alitoka kwenda nje kwenda kumwita Rambo. Mara kidogo waliingia wakiwa wote. Mume wangu aliniuliza ninavyojisikia, nikamwambia kidogo nafuu. Nilimuita kwa mkono kumtaka aje jirani. Akaja na kuniinamia. Ni nini kilitokea? Rambo alijifikiria kwa muda kisha akanijibu kwa sauti ya chini sana. Si yule mwanamke jini alitujia kule hotelini. Yupi? Si vile ulivyokwenda kuoga. Akaja mwanamke jini, yule msichana niliyekwambia namjua kwa jina la Mayasa. Nilivuta picha na kukumbuka kila kitu. Niliumia sana.
Nilimwambia Rambo haoni kama itakuwa vigumu sana kuishi katika hali ile, maana kila siku mimi nitakuwa mtu wa kutokewa na jini. Sio hivyo mke wangu, haya mambo yataisha tu, alisema Rambo. Nilimkatalia moyoni, niliamini kwamba kama yule msichana jini alifikia hatua ya kunifuata hadi honeymoon, basi hashindwi kuniua siku moja isiyokuwa na jina. Rambo alinibembeleza sana, lakini niligoma. Ilifika mahali nikamwambia nipe wiki moja nijifikirie, na kwamba nikitoka hospitali aniruhusu kwenda kuishi kwa shangazi yangu kwanza. Kilichoniumiza zaidi ni kukiri kwa Rambo kule hotelini kwamba anamfahamu msichana huyo kwa jina la Mayasa, na kwamba aliwahi kuwa mpenzi wake zamani, na eti walitengana baada ya msichana kuingia mitini bila kupatikana kwenye simu. Afadhali asingekiri, ningeweza kufikiria jambo lingine mbali na hilo. Rambo alimgeukia shangazi na kuongea naye. Shangazi akaja juu kwangu akiniuliza ni kwa nini nataka kumtia aibu. Ndoa ifungwe jana yake tu, halafu siku ya pili nataka kurudi kwetu. Nilimwambia shangazi kama hatanipokea nyumbani kwake basi nitakwenda kuishi kwa marafiki zangu ambao najua watanipokea tu. Shangazi aliweka msimamo wake, akaniambia yuko tayari mimi niende huku kwa marafiki zangu, lakini sio kurudi kwake kwa siku ya pili tu tangu ndoa ifungwe, na mimi nikasema sawa. Basi daktari alipita kwenye saa 4 asubuhi. Akaniruhusu kuondoka baada ya kujiridhisha na afya yangu. Wakati naruhusiwa Rambo alikuwepo, lakini shangazi alishaondoka zake. Basi niliondoka. Nje Rambo akanisihi sana kwenda nyumbani kwake ambako ingekuwa kwa mara ya kwanza baada ya ndoa kuingia kama mke halali sasa, lakini niligoma katakata. Ilifika mahali alikubaliana na hali halisi. Akashika njia na gari kwenda kwake huku akisema nimemwaibisha sana. Pia akasema atalazimika kurejea hotelini na kuchukua sehemu ya fedha na kuondoka. Nikamjibu akafanye vyovyote vile. Nilimpigia simu rafiki yangu anaitwa Selina, nikamuuliza kama yupo kwake, akasema amejaa tele. Nilikwenda kwa Selina ambapo aliponiona alishangaa sana. Wewe, yani shemeji amekuruhusu kutoka honeymoon kuja mtaani? Aliniuliza, nilimwambia ni story ndefu. Alinikaribisha kwenye kochi nikakaa. Na yeye akakaa akiniangalia usoni, kwani uso wangu ulionyesha siko sawa. Nilimsimulia Selina matukio yangu yote tangu nilipokutana naye Rambo siku ya kwanza kabisa, na kisha kuanzisha uhusiano wetu hadi jana yake hotelini. Alishika shavu kwa mshangao na kuuliza, Lucy, unasema kweli au ni kiasi cha kunisimulia hadithi ya kufikirika? Ni kweli Selina. Ina maana hata jana ukumbini alikuja? Alikuja Selina. Lakini kweli naanza kuamini kwa sababu lile zoezi la kulishana keki alikusimama sawa sawa. Palikuwa kama pana kiini macho hivi. Umeona eh? MC akasema zoezi lirudiwe, lakini mimi sikujua kwa nini na nini kilifanyika. Basi ni hivyo. Sasa mimi kwa Rambo sirudi tena, ataniua yule jini wake. Ni kweli Lucy. Unajua nini shoga yangu? Endapo huyo jini angewatokea tu akafanya maajabu yake na kuondoka fadhali. Lakini sasa shemeji kathibitisha na mjua, nadhani ndipo penye tatizo hapo. Akasema Selina akalingana na mawazo yangu. Ndiyo hapo sasa Selina. Mimi pia nimemwambia ingekuwa ni maajabu, lakini hatujui chochote kidogo, ingekuwa nafuu. Lakini sasa kumbe mwanamke mwenyewe ni jini, na alikuwa mpenzi wake, na amesema hawezi kumwacha Rambo kwa sababu atakwenda kusema nini kwa wazazi wake. Lucy, una hatari wewe. Basi tu. Kwa hiyo na shangazi ndiyo kasema hataki kukuona kwake. Eti sasa nataka ukafe au? Mimi simuelewi. Weka hapa Lucy hadi hapo shangazi atakapokuita. Basi nilikaa kwa Selina kwa siku 5. Sikupata simu ya Rambo wala shangazi.
Jioni ya siku hiyo ndiyo ikaingia meseji ya shangazi akisema ananiita nyumbani kwake, nikaenda peke yangu bila Selina. Nje kwa shangazi nilikuta gari la Rambo. Nikajua yupo ndani na ujio wake pale ndio umesababisha shangazi aniite. Nilijikuta nakasirika sana. Nilimkuta shangazi, baba, Rambo na ndugu zake watatu. Kila mmoja nilimwangalia kwa haraka, nikagundua baba alikuwa amekasirika sana. Niliwasalimia sawasawa na hadhi zao. Kisha nikaenda kukaa kwenye kiti kona ya kwenda jikoni. Baba ndiye alianzisha mazungumzo. Aliniuliza ni kwa nini sipo kwa mume wangu wakati nimefunga ndoa siku 6 nyuma. Nilijieleza kuhusu mikasa yote. Shangazi akaingilia kati kwa kuniuliza je, wakati naamua kufunga ndoa na mwanaume huyo, si nilishajua kuna mauzauza? Nilimjibu shangazi na wote wakasikia hivi. Shangazi, maajabu nilishayazoea. Kinachonifanya niseme mimi basi ni hili ajabu la mwisho kule hotelini. Lipi hilo na lina upya gani? Shangazi aliniuliza. Nikiwa naoga bafuni shangazi, nikasikia sauti ya mwanamke ikimuuliza mume wangu ni kwa nini ameamua kufunga ndoa na kumwacha yeye. Sasa hilo ajabu lina upya gani? Shangazi aliniuliza. Baba ambaye ni mume wa shangazi akaingilia kati, akimtaka wanisikilize kwanza hadi mwisho ndipo tupate cha kuuliza, sio kunikatisha. Haya, endelea, shangazi alisema. Tena nimekumbuka. Nilimsikia huyo mwanamke akimwambia mume wangu ni lazima nafasi yake itabakie kuwa yake. Anadhani yeye atakwenda kuwaambia nini wazazi wake ujinini. Akamwambia achague moja, amue yeye au aniue mimi, na alitaka jibu pale pale. Nilitoka bafuni nikarudi chumbani nikamuuliza alikuwa anaongea na nani. Akanijibu akaniambia huyo msichana alikuwa mpenzi wake zamani. Niliposema hivyo nilianza kumwona baba akibadilika uso. Akawa kama anaukunja. Shangazi naye pia. Nikaendelea. Mume wangu akaniambia, Lucy, leo ndio nimegundua tatizo lilipo. Siku zote nilikuwa sijui, leo nimejua Lucy. Alisema alipomuona huyo msichana amesimama katikati ya chumba alishtuka. Akajua alikuwa anatufuatilia. Mume wangu akaniambia yule msichana anaitwa Mayasa. Cha ajabu shangazi ni kwamba wakati tunaendelea na mazungumzo na mume wangu, ilifika mahali nikamuuliza nilimsikia akikwambia uchague moja, akuue wewe au mimi. Mume wangu akasema hawezi kufanya lolote. Ghafla yule msichana akatokea na kusimama katikati ya chumba huku akisema, unasemaje we Rambo? Unasema siwezi kufanya chochote sio? Mimi kwa mshtuko nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nikawa nimemaliza kusema na nikamuona baba mume wa shangazi akikaa vizuri na kumwangalia Rambo kama anayemuuliza una cha kujitetea hapo. Shangazi aliloa kabisa. Alionesha na yeye alipagawa na hiyo hali akawa na kohoa tu. Kusema ule ukweli, kama imefikia hatua hiyo ni hatari, alisema baba huku akadakia. Mimi nilijua mauzauza yale yale ya zamani. Kumbe imefika hatua ya jini mwenyewe kujitokeza live na kuahidi kuua. Hapo kweli hata kama ni mimi ndoa na ife tu. Kwanza nisamee sana mwanangu. Uliposema ndoa basi kule hospitali sikujua kama ilifikia huko. Kumbe sasa utata umeisha. Mwanamke aliyekuwa na kusababisha matatizo yote mumeo anamjua. Sasa ni juu yake kutatua kwanza. Sasa atatatuaje? Wewe unamjua jini au unamsikia? Baba alisema. Muda wote huo Rambo na wale nduguze aliongozana nao walikuwa kimya. Ingawa Rambo alionekana anataka kusema jambo ila muda alikuwa haupati. Ilikuwa kufumba na kufumbua. Mayasa alisimama katikati yetu akasema kwa kuamuru, wewe Rambo, usipende kusumbua watu. Mimi ndiye mkeo. Kama unataka usalama wako na Walusi, ndoa yenu ife nasema. Basi tulichanganyikana wote, kila mmoja alikimbilia kwake.
Hakuna aliyebaki sebleni. Mimi nilikimbilia chumbani kwa shangazi. Nilijikuta nipo na ndugu mmoja wa Rambo. Wengine sikujua walikokimbilia. Nikiwa chumbani kwa shangazi, nilimsikia mtu nje akisema, "Bas, basi jamani." Hali ilipotulia sisi tulitoka. Sebleni hakukuwa na mtu. Tukatoka nje, kwa mbali tulimwona shangazi na mumewe wakija. Kulia kwetu kulikuwa na ndugu wawili wa Rambo, nao walikuwa wakija. Rambo yeye hatukumuona kabisa. Moyo ukaanza kuwa na wasiwasi kwamba huenda yule jini amembeba na kuondoka naye. Basi tulikusanyika nje na kuanza kuulizana kila mtu na mtazamo wake. Shangazi aliwataka wale ndugu wampigie simu Rambo ili kujua aliko. Mmoja alichukua simu akampigia. Alipokea na kusema amekoma. Hataki tena ndoa na mimi kwa sababu anajua atakufa wakati wowote. Aliwaambia ndugu zake amefika mbali na ameshapanda daladala anakwenda nyumbani kwake, na wao waondoke watakutana mbele ya safari. Baba ambaye ni mume wa shangazi akasema hata kama Rambo asingeamua hivyo, yeye alishaamua kutoka moyoni mwake kwamba ndoa na ife. Shangazi akaunga mkono na hata wale ndugu akakubali. Basi waliondoka zao huku akisema, wakati wanaombwa na Rambo kuja kwetu hawakujua kama mambo yenyewe yapo kama nilivyowasimulia mimi, wakaomba msamaha. Mimi nilikwenda nyumbani kwa Selina kuchukua begi langu. Nikarudi kwa shangazi na kuendelea kuishi hapa huku nafanya biashara zangu hadi leo. Sijawahi kutokewa na maajabu tena. Kila mwanaume namuogopa, naamini ana tatizo kama la Rambo. Na waomba wanawake wenzangu, kabla ya kuingia kwenye ndoa ni vizuri kumchunguza kwa undani mwanaume. Wengine walishaishi na majini kama Rambo. Ukipiga hesabu hapo, ndugu msikilizaji, toka kufunga ndoa, kwenda honeymoon na kwenda kuishi kwa Selina na Rambo mwenyewe kunitamkia hataki ndoa na mimi ni kama wiki moja tu. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, aliniokoa kutoka kwenye kifo cha jini niliyemchukulia mwanaume wake. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa Yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.